Utatafuta hela yoyote, dola au hela yoyote, utaandika pesa ambazo watakuwa ziwe zinaingia katika hiyo duka lako. Kabla hujafanya huo mchezo, unaenda kutafuta duka linalouza sana. Unaambia hii 10,000 yangu nataka unigie biskuti. Sasa nitakupa change. Ile change unanibukiza katika ile duka.
Karibu sana mtazamaji wa Bin Laden TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi tunapokuja hapa ni kwa ajili ya kuendelea kupata madarasa yale ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye hapa kwa ajili ya kuendelea pale ambapo tumeishia. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Naam, naam. Vipi heri?
Alhamdulillah.
Mambo anasemaje?
Salama kabisa.
Sasa ndugu yangu leo, naam.
Inshallah.
Kuna kitu nimeombwa nikuulize. Kuna wafanyabiashara wengi sana wanafanya biashara, lakini moja ya mfano ambao wameutoa ni kupitia Wahindi. Wahindi ni moja ya watu ambao wakifanya biashara zao huwa zinakuwa na mvuto na huwa zinapendwa sana na watu. Sasa achana na Wahindi, kuna watu wengine wanahitaji pia biashara zao ziwe na mvuto, wapate wateja, wauze, maisha mengine yaendelee. Kuna siri gani kwenye hili, kwenye mvuto na jinsi ambavyo biashara yako inaweza watu wakaipenda na ukauza na kupata fedha zaidi?
Sawa, unajua safi, swali zuri na mada nzuri sana. Allah akuzidishie.
Naam, amin.
Unajua ukisikia Wahindi ni watu hatari katika ulimwengu, yani katika watu ambao hatari ni Wahindi. Wahindi wana jini mmoja wanatumia kwenye majambo yao yaitwa Shiva. Watu ambao walibobea kwenye tiba watanielewa, ila watu ambao wamejua tiba jana au juzi hawawezi kunielewa.
Okay.
Shiva ni jini wa Kihindi. Yule Shiva watu ambao wanamuita huwa wanachukua kitambaa cheupe kile. Baada ya kuchukua kitambaa cheupe wanaweka ukutani. Baada ya kuchukua ukutani kile kitambaa cheupe kuna muhuri wake Shiva wanauandika. Baada hapo unatengeneza shekhe jini wa ajabu katika mivuto. Kwa hiyo Wahindi wanatumia jini inaitwa Shiva. Na udi wa Wahindi unaitwa pia Shiva. Kama ushawahi kwenda maduka ya asili kuna udi mmoja unaitwa Shiva. Ule udi ni udi wa Kihindi na wanautumia kwa ajili ya uchawi wa Kihindi. Lakini Wahindi wanaabudu masanamu mpaka leo hii. Utamkuta Muhindi dukani kwake kuna kitu kimekaa hivi. Sawa? Kile kitu kilichokaa hivi katikati kuna hiyo sigiri ambayo ni ilizi ya muhuri wa huyo Shiva. Sawa sawa. Kwa hiyo wanafanya shekhe au kazi yao ni udi tu, yani ni udi tu, hamna chengine.
Okay.
Sasa hii ni nzuri kwa wao, lakini kwa sisi leo hii nitakuelekezeni mivuto mitatu ya ajabu katika biashara.
Okay.
Mivuto mitatu ya ajabu katika biashara.
Karibu sana.
Biashara kwanza ni kitu kizuri katika ulimwengu, kwa sababu katika usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema 90% ya utajiri upo kwenye biashara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sisi tumehusiwa tufanye biashara lakini tuwe na subra. Ila zipo vitu vingi katika ulimwengu, kama ukiwa unafungua biashara alafu ile biashara uliyofungua haina wateja, unavunjika moyo, unakuwa ni mtu ambaye utakuwa kuna hali fulani. Unajua watu wengi wana kitu moja kinaitwa matarajio. Yaani mtu amefungua biashara anasema mimi natamani hii biashara nimefungua kwa vile msingi wake labda milioni 6. Natamani leo hii niuze, yani nikifungua biashara siku hii niuze zaidi ya milioni 3 kwa siku. Ikitokea sasa mtu ameuza, baada ya kuuza kakakaa vizuri, wateja hakuna. Kuna sampuli pia mbili. Kuna watu wengine wakuona Januari umefungua duka unauza sana, waenda wanachukua mchanga wako pale wanaenda kuroga, hauuzi tena. Lakini kuna watu wao tangia wanaanza wauzi, yani tayari wamesharogwa. Sasa kuna mivuto mitatu ya ajabu katika biashara. Mvuto wa kwanza wa hatari katika huu ulimwengu, nenda dukani, duka linalouza sana mchele. Nenda masokoni kule, au tafuta duka ambalo linauza sana mchele. Ukishaenda ile duka mwambie naomba mchele kilo 1 au naomba mchele nusu. Baada ya kupata ule mchele usage vizuri. Baada ya kusaga, tafuta matakataka ya sokoni. Umeelewa vizuri? Yaani sokoni kunakuwa na matakataka. Kwa nini matakataka sokoni? Soko lina siri sana. Watu kila siku lazima wauze, lazima watu waende kununua. Sokoni. Sokoni hakujawahi kuisha wateja. Sasa katika elimu ya tibi, nenda kachukue mchele kwenye duka linauzwa sana, nusu au kilo 1 au robo au theluthi. Saga ule mchele. Baada ya kusaga, ingiza unga wa zaatari. Changanya na mchanga wa sokoni. Baada ya kuchanganya na mchanga wa sokoni au takataka za sokoni. Baada ya hapo, nenda kakae sehemu tulivu vizuri. Tengeneza mwanamke. Umeelewa?
Umeelewa?
Wewe mwanamke unamtengenezaje?
Sawa, umechukua ule unga wa mchele umeusaga. Baada ya kusaga umekuwa unga. Umechukua mchanga wa sokoni, umechukua unga wa zatari. Sasa ule unaotumia kuchora chini ya sakafu. Ule mchanganyiko unatumia kuchora chini ya sakafu. Umeelewa vizuri?
Okay.
Baada ya kutumia chini,
Sasa hiyo sakafu inakuwa sehemu ya biashara yako au sehemu yoyote?
Watu wengi wanatumia sehemu ya biashara yake, lakini vizuri zaidi kafanyie pengine. Baada ya hapo ukishamchora ule mtu, unachora chini ya sakafu pale kwa kutumia huo mchanganyiko. Baada ya hapo kichwani unaweka mshumaa wa kijani. Umechora chini ya sakafu. Baada ya kuchora chini ya sakafu unaweka
mshumaa wa kijani
kichwani pale. Baada ya kuweka kichwani mshumaa wa kijani, miguuni weka mishumaa meupe meupe, huku kulia weka mshumaa wa papo, si ni papo inaitwa. Lakini huku mkono wa kulia weka mshumaa wa njano. Baada ya hapo unakiamuru kile kiumbe ambacho kipo chini. Najua hakuna mvuto mkubwa katika huu ulimwengu kama wanawake. Kwa nini tunatumia mwanamke? Mwanamke sisi kuna kiumbe kimoja kinaitwa tahtwir. Tahtwir yani muuli wake tahtwir ni kuchora chini. Ukishachora chini pale unatakiwa usome dua. Baada ya kusoma dua nitaliandika chini ya comment sawa sawa. Ile dua baada ya kusoma kile kiumbe kitakuwa na nguvu sana. Baada ya hapo utatafuta chupa yoyote ile, utaingiza huo mchanganyiko, utachukua na mabinti Sudani utaingiza katika hiyo, alafu utachukua na ndege yoyote damu yake unaingiza. Shekhe, huo ni mvuto wa hatari kuliko chochote unachokisikia.
Okay.
Lakini dua, kama unataka kusoma dua utasoma aya 27 katika sura ya 22. Utasoma kipindi pale umeshaweka, lakini unakuwa naudi vizuri, afu utakuwa unasoma. Huu ni mvuto miongoni mwa mvuto wa hatari sana katika ulimwengu. Yaani ni mvuto mkubwa kuliko.
Okay.
Unasomea kwanza Alhamis kwa mkee Ijumaa. Ukishamaliza kusomea mchanganyiko wote unaingiza katika chupa ya soda. Alafu ile chupa utaifunga na kitambaa chupa utaweka katika biashara yako.
Okay.
Watakujia watu shekhe, na ile chupa kuna sampuli ukiona katika siku itakuwa ni chupa ya ajabu kuliko chochote. Wateja watatoka afuaje, wanasema makundi kwa makundi. Sawa sawa. Wateja. Kwa hiyo utakaponuia wewe ndio utakayokuja katika watu wako. Kwa hiyo huu ni mvuto wa kwanza ambao nimeutaja. Mvuto wa pili, huu mvuto sitautaja sana kwa sababu ni chuma ulete, yani sio mvuto mzuri kwa sababu huu mvuto baada ya kutengeneza unachukua sanduku. Unachukua sanduku, unalipaka rangi nyeupe lote ile sanduku. Utatafuta hela yoyote, dola au hela yoyote. Utaandika pesa ambazo watakuwa ziwe zinaingia katika hiyo duka lako. Kabla hujafanya huo mchezo, unaenda kutafuta duka linalouza sana. Unaambia hii 10,000 yangu nataka ungee biskuti. Sasa nitakupa change. Ile change unadumbukiza katika ile duka lako. Ila hii ubaya wake, baada hapo unachanganya na mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo unajua? Unajua kuna mafuta ya karafuu, mafuta sio ya mnyonyo, mafuta ya zaituni. Sasa unachukua mnyonyo unaweka katika ile sanduku. Shekhe, mvuto nikiuelekeza kwa vizuri naogopa kwa sababu ni chuma ulete. Yaani ukichukua mnyonyo kisha ukachukua na hiyo, mwenye duka wote wa karibu yako wote wakiuza pale zinaingia kwako. Natamani nielekeze, unajua mimi ni muoga sana kuelekeza vitu sana kwa sababu najua
Hiyo inatosha. Watu wataanza kudhulumiana sasa hapo.
Mimi siwezi kutumia chuma ulete alhamdulillah, kwa sababu mimi bwana sina dhiki. Yaani sina dhiki kabisa. Unaelewa vizuri? Huo ni mvuto wa pili. Ingawaje natamani tuendelee tena, lakini duniani sasa kuna watu wabaya sana. Yaani duniani mimi nishanikuta, na maana kwa mgumu sana kutaja vitu vingi kwenye kamera kwa sababu nishanikuta. Mimi na marafiki wengi sana ambao nimefanya nao vitu vingi sana. Na wote waliniangusha. Wote waliniangusha. Mtu anaambia shekhe na kuelekeza kitu fulani na kuomba usifanye kwa ajili ya dhulma. Anakuapia, wallahi sio nini mimi sifanyi. Kesho utamsikia mtu fulani bwana akafanya kitu fulani. Hii, si nilikuelekeza kwamba usifanye. Mjaribu kama unafanya kazi. Kumbe ndo tabia yake, aendelee kufanyaje? Kufanya. Mvuto mwingine ukiona mambo kile unachokifanya wewe ukiwezi, huu ni mvuto rahisi sana. Andika waadhil fi nas bil haji yatuka rijala wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajin amik. Ukiona uwezi kufanya vitu vyote vigumu, andika hiyo sura, hiyo aya. Hii ni sura ya 22 katika sura ya 22 aya 27. Waadhim fi nas bil haji yatuka rijala wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajin amik.
Alikuwa anaambiwa Mtume watangazia watu kwenda hija, watakujia wao kutoka kila njia mbali. Hii ni aya nzuri kuwa unaisomea mara kwa mara kwenye biashara yako. Au kwa vile nawapenda sana, chukua wakia kila siku ukifika katika duka lako soma wakia. Baada ya kusoma wakia, mwisho soma hiyo aya mara 313. Wakia 7, kisha sema hiyo aya 313. Watakujia wateja wengi sana katika biashara yako. Hata kama una kiwanja utakitauzika. Sawa sawa. Lakini mvuto mwingine wa kuongeza katika majina ya Barahati kuna majina 28, si ndio? Jina la 9. Chukua jina la 9 ambayo inaitwa Ghalmash. Liandike mara mbili mbili mara 21, yani mbili mbili mara 21. Liandike kwa kufarakanisha herufi, yani gha, yani unaziandika hizo kwa kufarakanisha, kisha unachukua miski, unachukua mchanga sokoni na mchanga wote unaingia kwenye biashara yako. Iweke sema itungike au ikimbia. Mwalimu, Barahati majina hatari katika mivuto. Hii ndio mivuto ya ajabu ambayo nimeelekeza, ingawa kuna mivuto mingi, naogopa kutaja vitu vyote, lakini kwa hapa kidogo sio utakuwa umepata kitu.
Okay. Basi tuseme insha Allah mambo ya vizuri. Mtazamaji wa Bin Laden TV, kama ambavyo umemsikia mahali hapo, kama una biashara yako lakini unaona vitu haviendi, basi katika hii mitatu kama sio minne, basi chagua ule ambao unauweza, kisha fanya kwa kiwango chako. Nikukumbushe tu kupitia Side Side Super Sembe, familia yako lakini hata biashara yako inaweza inaenda vizuri. Unajua lishe bora inatengenezwa na bidhaa bora. So hakikisha unapita Side Side Super Sembe kwa ajili ya kupata unga bora zaidi kwa ajili ya familia yako. Wanapatikana pale Kinondoni Manyanya, mkabala kabisa na msikiti wa Bakwata. Wapigie simu kupitia bango ambalo linapita hapa chini, hakika utaenjoy zaidi. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera ni SSB Graphics. See you until next time.